Niko wapi? You will get sounds from God. Sitakwambia William Samoei Ruto will not be the president of the Republic of Kenya next year.
Mkutano wa siasa mwaka wa 2020. Tulianza wiki tunamkuta Francis Atwoli. Francis, hao watu ni akina nani?
Toka nje! Toka nje! Toka nje! Thank you.
Ndugu Francis, wewe siku hizi umekuwa mganga, ati umefanya nini?
Si nimesimamisha mvua.
Eti umesimamisha mvua?
Si nimesimamisha mvua.
Bwana Francis, wewe unaambiaje ndugu yetu Gideon Moi?
Wacha kwa OKA. Hatutawacha Gideon Moi kwa OKA. Hatutawacha wewe kwa kuhakikishia, hatutakuacha kwa OKA sisi.
Nini? Tunamkuta Tingatinga aka Raila Amolo Odinga. Bwana Raila
Ati chini juu, hapana. Sisi tuko na maarifa ya vile ya kufanya
nini?
ili ajira ipatikane kwa watu wetu.
Watu wengine wamejivalia ngozi ya nini?
Amejivisha nguo za kondoo. Sasa yeye nini angurumi ati ngau ngau. Sasa anafanya brrr, brrr.
Kiongozi wa OKA Bwana Musalia Mudavadi. Bwana Musalia Mudavadi, wewe unasemaje?
Wengine tunaweza kuwa na tofauti za opinion, lakini uadui la.
Nini? Mheshimiwa Raila, tuambizane wenyewe, usichome wala
Agoye anasema ati baba alisema hako ni risasi moja. Hii risasi bado sijatumia. Nilitumia mshale, risasi ilibaki.
Kushinda, tumvulie kofia na tuseme umeshinda kihalali na tunakuheshimu, mamlaka imepewa kwako na Wakenya, wewe enda mbele sasa. Kama ni mimi nitasema haleluya. Kama ni mzee Raila nitasema bas, imefanyika. Si ndio namna hiyo? Hii ni demokrasia.
kusindwa. Uda. Bwana William Ruto, wewe unasemaje?
Kuwaambia hata kama rais anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi William Ruto niko tayari.
Mambo ya mamlaka na vyeo na katiba ingoje. Tubadilishe kwanza uchumi, tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya hawa kina mama na tupange kilimo, tuondoe njaa. Mi nauliza nyinyi watu wa Luanda, nyinyi mnakubali tubadilishe katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi?
Bwana William Ruto, Raila akikusikia sijui utaambia nini watu.
Ambia hata kama rais anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi William Ruto niko tayari kulipa hiyo deni kwa niaba ya
Aisha Jumwa, unasemaje?
Kuwa ametembea hii pwani akituambia atatulindia mashamba yetu na kilicho chetu kitapatwa na mpwani, na tatizo la miaka na vikaka kuhusu ardhi litaisha mikononi mwake. Alikuwa na serikali nusu kwa nusu. Alichokifanya.
Tusitishwe sisi, tusitishwe.
Adumba Oduri, tuonane.
Out! Toka nje! Toka nje! Na hutoki nje kutusaidia kulisha watu viboko. Even people who are dying with you like Peter Kenneth, they have been declared unwanted immigrant in their homestead, and you are there. Protect your lieutenants. Get out. Toka nje! Toka nje!